Chama cha soka mkoa wa Dar es Salaam leo kimefanya mkutano wake mkuu wa mwaka wa kwanza toka utawala wa Lameck Nyambaya uingie madarakani, lakini mgeni rasmi alikuwa ni mwenyekiti wa bodi ya ligi. Na katika mkutano mkuu wamejadili mambo mbalimbali ikiwemo swala la malipo ya waamuzi, ambapo mara kadhaa tumekuwa tukisikia wakipata malalamiko katika michezo kadhaa, na wengine wakihusishwa kwamba inawezekana ni kutokana na waamuzi kupata malipo hafifu, ndio sababu ambayo inaaminika au inakuwa ikihisiwa sana wakicheza chini ya kiwango, au wengine wakihisiwa kabisa inawezekana umeshawishiwa na baadhi ya watu kutoka timu fulani wavipendelee. Huyu hapa ni Lameck Nyambaya mara baada ya mkutano huo.
Kama mwenyekiti ni muumini sana wa katiba, na katiba yetu inasema baada ya mwaka mmoja lazima niitishe mkutano mkuu kwa ajili ya kujadili changamoto au maendeleo ya mpira katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Na vitu ambavyo tumeongelea, nimetembea katika wilaya zetu zote tano, na kila wilaya nilizokuwa naenda na napatana na changamoto ambazo zipo. Na sasa kubwa changamoto ambayo nimeona katika wilaya zetu ni waamuzi kuendesha zile ligi, wanapata shida sana kwa swala la kulipa waamuzi. Na mimi kama mwenyekiti nimechukua hilo swala, na kuanzia ligi inayokuja mwakani nimetoa fungo kwa kila wilaya walipa waamuzi ili haki itendeke katika mpira wetu wa mkoa wa Dar es Salaam. Changamoto zingine ni kama mkoa ambao mara nyingi DRFA tunategemea mapato kutoka kwenye ligi yetu. Na sasa hivi mnapoona Dar es Salaam watu wengi hawaji uwanjani kutokana na ndio tunafanyia kazi, hatujui tatizo ni nini. Kwa hiyo inakuwa DRFA kama DRFA tunakosa mapato, na baadhi ya timu zetu zinahamisha mechi zao kutoka Dar es Salaam kwenda mikoani kwa ajili ya kwenda kuwafuata watu kule. Lakini tutaanzisha kampeni na kuhamasisha wakazi wa Dar es Salaam wapenzi waje kwa wingi viwanjani ili timu zetu ziweze kubaki hapa hapa kucheza ligi zao ambazo zinahusu katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Kwa hiyo ninachoomba ni ushirikiano kutoka kwenu nyinyi waandishi wa habari katika ligi ambayo zinahusiana timu zetu za Dar es Salaam zisemee sana, ili watangaza Watanzania wakazi wa Dar es Salaam wajitokeze kwa wingi uwanjani ili kama sisi kuweza kupata hela kutoka katika mpira ambao unacheza katika mkoa wetu. Na kama DRFA tumefuatilia wadhamini ambao tumejaribu kuomba nao waweze kutusaidia katika kuendesha ligi yetu katika mkoa wa Dar es Salaam, na kuna baadhi ya wafadhili wameshaonyesha nia ya kutudhamini kama DRFA, na maongezi tunaenda vizuri. Nadhani muda si mrefu tutawatangazia na udhamini gani ambao wamekubali kudhamini katika ligi yetu mkoa wa Dar es Salaam.
Lakini mwenyekiti, swali moja ni kwamba Dar es Salaam ina timu nyingi sana zaidi ya 150, lakini tunaona kwenye ligi ya mabingwa mkoa inatoa timu tatu tu, ingawaje sasa hivi kuna wilaya mpya. Labda mshaanza kupeleka labda ombi la kutaka timu nyingine ziweze kuongezwa kwenye ligi ya mabingwa mkoa?
Hiyo ni ipo, tumeshaandika barua TFF kuomba ombi, kwa sababu Dar es Salaam unavyojua mpira wa Tanzania asilimia kubwa inacheza ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, na Dar es Salaam kuna timu nyingi sana. Kwa hiyo tumeshapeleka barua TFF ya kuwaomba tuongeze timu katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Nadhani katika uongozi wa TFF wametuambia watatupa majibu, na tunategemea majibu yetu yatakuwa mazuri na timu katika mkoa wa Dar es Salaam kuongezeka katika mashindano maandaliwa na TFF.
Mwenyekiti, labda kwa uchache, kwa asilimia ngapi mmefikia malengo ya mwaka uliopita kuelekea katika huu mkutano mkuu?
Ni kama asilimia 50 tumeshafanya. Katika asilimia 50 kipindi naingia mara ya kwanza kuna ambayo vitu ambavyo niliahidi nimeshafanyia kazi, niliahidi kugawa mpira, kugawa jezi, kuongeza mapato katika timu zetu za wilaya. Zote tumeshatembelea, na kuna baadhi ya timu nimeshawapa hela kwa ajili ya kuendesha hizi shughuli zao za ligi, na nategemea mambo mengi zaidi kutoka kwa wadau wangu, na katika kuna wengine wanatoka nje ya nchi. Na mimi ni mfanyabiashara, kwa hiyo ninapotokea kwenda nje ya nchi najaribu sana kuongea habari za DRFA, habari za Tanzania, na kuna baadhi wameonyesha nia kuja kuwekeza katika mpira mkoa wetu wa Dar es Salaam.
Ya, kwanza nimefurahi sana kuweza kualikwa hapa kufungua mkutano huu. Ni mkutano wa kikanuni ambao watu wengi sana katika michezo au vilabu vyetu huwa wanachelea sana kufanya. Ni mkutano ambao unafanywa kwa mwaka tu na unaotoa taarifa zote za maendeleo ya chama. Kwa hiyo nimefurahi kwamba DRFA wametimiza hicho, na mimi nimekiona kwamba ni kitu cha kuwapongeza, na hiki ni kinaleta tija katika maendeleo ya mchezo wetu.
Labda una lipi la kuambia sasa, mbali na hiki ambacho kimetokea hapa Tanzanite, tulisikia wamegusia ushindi wao licha ya kucheza pungufu.
Nijibu Tanzanite sasa. Yeah. Tanzanite kusema kweli ni wasichana ambao wametuonyesha fahari ya nchi, kwa sababu huwezi kuamini wasichana wanacheza wanane katika dakika 90 against wachezaji 11 na nchi ya ugeni, na bado wakaweza kupata matokeo. Kwa kweli tumefarijika sana hilo, na tutaendelea kuamini na kuweza kuwasaidia katika safari yao hii ya kuweza kuqualify.